Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, tarehe 25 mwezi Machi mwaka 2023. Ni mengi tumekuandalia kutoka meza yetu ya habari, ikiwemo habari za siasa kutoka eneo la Nyanza ambapo Rais William Ruto anaendelea na ziara yake ya siku tatu. Kama kawaida, tupate vidokezo kabla tuzame kwenye habari zetu siku ya leo.
Na kwenye Look Up Wikendi, Rais William Ruto amshinikiza kinara wa Azimio Raila Odinga kumuunga mkono akisema amemuunga sana miaka ya awali na ni wakati arudishe mkono.
Mimi nilikusupport nikakufanyia campaign. Mimi nimewahi kukupigia kura. Mimi nimewahi kukushikilia. Sasa Bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini?
Tahadhari, mamlaka ya kudhibiti kawi nchini yatangaza gharama mpya za umeme. Kwenye makala ya mwanaume ni tunakujuza jinsi ya kukabiliana na unyanyapaa baada ya kudhulumiwa kimapenzi.
Landing, landing, both of your feet, eh? Landing.
Na kwenye michezo, timu ya taifa Harambeestars kuchuana na Iran siku ya Jumatatu kwenye mechi ya kitaifa, kikosi hicho kikitarajiwa kuondoka leo usiku kuelekea Iran tayari kwa mchuano huo.
Karibu mpenzi mtazamaji, tuandamane hadi tamati mwa habari hizi. Mimi ni Henry Tende na aliyekalia meza yetu ya ufasiri wa lugha ni Veronica Awor. Tunaanza na habari za kusikitisha ambapo kulitokea kizaazaa eneo la Pipeline baada ya jamaa kujirusha timboni na kujitoa uhai. Mwanaume huyo mwenye umri wa makamo anadaiwa alielezea familia yake anaelekea shuleni kuwapeleka wanawe ila hakurudi. Phoebe Wang'ombe na taarifa hii kamili.
Francis Waweru, mwanaume wa miaka 34, anaripotiwa kujirusha kwenye machimbo hayo baada ya kuwapeleka wanawe shuleni. Familia yake imesema kuwa sababu zake za kujitoa uhai bado hazijabainika. Wanaiomba serikali kuwasaidia kuweza kupata maiti ya mwenda zake, kwani hawajui watapata kivipi, maanake machimbo hayo yamefurika kutokana na mvua.
Tulipofika kutoka jana tumekuwa hapa natafuta usaidizi. Kuna watu walisemekana waliingia lakini hawakumpata. Hata leo tu tunashughulika, tukipata tu mtu mwenye anaweza tutolea angalau tuone mwili yake, maana mke wake na watoto wako katika hali mbaya, wamelia sana, wako na uchungu. Sisi tunaomba tu usaidizi vile mwili yake inaweza patikana, na tutashukuru sana.
Kwingineko Eastleigh, mwanaume mmoja amepigwa na umeme mpaka kufa alipokuwa akichimba kisima cha maji palipopita nyaya za umeme. Watu wengine watatu walipelekwa hospitalini. Wenyeji wa mtaa wa Eastleigh wamekuwa wakichimba visima kwenye njia ya umeme, hivyo kuhatarisha maisha ya wanaofanya kazi hiyo, kwani hawana zana za kinga. Hii ni kulingana na malalamiko ya wakazi wenzao.
Kulingana vile gari imecheza, kumbe kuna waya imepita hii ya stima iko juu, imekuza waya. Alikuwa wajamaa wawili, huyu alikuwa ameshikilia, huyu ndiye alikuwa operator. Sasa hiyo stima imemrusha na akaanguka. Sasa mwenye alikuwa amemshikilia pia akaanguka kidogo, but tukampeleka hapo ndani kwa hiyo chemistry, akapata first aid na tukakuja kushughulikia wapi kurudi kwa huyu, kumbe ameshateti ameenda.
Watu wenye wanajenga ukijaribu kuambia msijenge hapa, wanasema wako na papers. Sasa tunaomba hao watu ambao wako kwa City Hall, county government, waache hii tabia ya kupeana makaratasi kupitia mlango wa nyuma, alafu hao watu wanakuja kutusumbua hapa kwa mitaa wakijenga kwa wayleave, wakijenga kwa footpath.
Phoebe Wang'ombe, Look Up TV.
Ni matumai yetu kuwa serikali itawajibika na kutafuta mwili huo ili familia iweze kupata utulivu. Rais William Ruto amemrai kinara wa upinzani Raila Odinga kurudisha mkono na kuunga mkono serikali yake jinsi alivyomuunga mkono mwaka wa 2007 hadi akawa waziri mkuu. Katika ziara ya siku tatu maeneo ya Luo Nyanza, rais na ujumbe wake aidha wamemwomba Odinga kukubali maamuzi ya Wakenya uchaguzi uliopita na kusitisha maandamano yanayoendelea, akiahidi kufanya kazi na viongozi wote bila kuzingatia misingi ya siasa.
Katika siku ya tatu ya ziara yake maeneo ya Nyanza Kusini, Rais aliandaa mkutano na viongozi mbalimbali pamoja na wakazi wa eneo bunge la Uriri. Gavana wa kaunti ya Migori akikosa kuhudhuria mkutano huo. Suala tete la maandamano ya upinzani likitawala mijadala ya viongozi wakuu serikalini. Rais Ruto ambaye ameelezea pingamizi yake kwa maandamano ya upinzani, hii leo amechukua nafasi na kumwomba kinara wa Azimio Raila Odinga kurudisha mkono na kumuunga mkono katika uongozi wake, akisema alifanya vivyo hivyo yeye mwenyewe mwaka wa 2007 hadi Odinga akawa waziri mkuu.
I personally respect Raila Odinga very much. We have worked with him. Me and Ruto and others here, we have all campaigned for him. We have voted for him. But sometimes life is like that. Now, we want to stand with him, and we would also like him to stand with us so that we can build this country.
Sasa mimi nataka niulize Bwana Agwambo, mimi nilikusupport nikakufanyia campaign. Mimi nimewahi kukupigia kura. Mimi nimewahi kukushikilia. Sasa Bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano? Ama namna gani? Si hata yeye anipigie kura siku moja jameni? Mi naona miaka yake imesonga songa sana. Sasa miaka imesonga na hajanipigia kura. Sasa atanipigia kura lini? Arudishe mkono ama namna gani? Kwani kurudisha mkono iko makosa? Hapana, hapana, hapana. Agwambo lazima arudishe mkono. Mimi nilihangaika sana juu yake.
Rais na viongozi wengine serikalini vilevile wakimrai Odinga kuheshimu maamuzi ya Wakenya katika uchaguzi uliopita, wakitaka asitishe maandamano na kuipa serikali nafasi ya kuwahudumia wananchi.
You cannot reverse anything now. No matter how many times you go to the streets or you go to the shop, you cannot reverse the fact that elections were held in August 2022. Kenyans voted. The international community was here. The results, our institutions have been tested. IEBC was tested. The Supreme Court was tested. Ladies and gentlemen, we cannot reverse. Sasa kama ni mpango, watu wajipange for 2027. That is the logical thing to do.
Sasa ile nafasi imebaki ni sisi kama viongozi tutimize sehemu yetu kwa kupanga vile maisha ya wananchi itabadilika. Si ni kweli? Sasa sio nafasi tena ya kupanga mambo ya viongozi. Mambo ya viongozi ilimalizika pale kwa uchaguzi.
Ruto na kikosi chake wakitafuta uungwaji mkono wa viongozi kutoka ngome hii ya upinzani.
Mimi nataka tuungane, tuvunjilie mbali zile kuta ambazo hutokana na siasa duni. We must dismantle the walls of political segregation.
Your Excellency, our President, you are a great nationalist. You have shown by word and deed that you are clear to bring the people of Kenya together. Your presence here today in Migori is a clear testimony that you want Kenya to be one.
Aidha, kiongozi wa nchi amekariri hata mwacha yeyote nyuma katika maendeleo ya nchi.
Mimi sitaruhusu sehemu yoyote ya Kenya kufungiwa nje kwa maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi sitaruhusu mtu yeyote kubagua watu wa Kenya wa kutoka jamii yoyote ama sehemu yoyote, kwa sababu hiyo ni siasa mambo zamani.
Odinga na kikosi chake cha upinzani wamekariri ndio mwanzo ukoko unaalika maua katika mwito wao wa maandamano. Iwapo watasitisha maandamano hayo au la, ni jibu walilonalo wenyewe.
Na katika habari inayofungamana na maandamano ni kwamba idara ya upelelezi wa jinai DCI sasa imejitokeza kuomba msamaha kwa kuchapisha picha za kupotosha kwa umma kuhusiana na maandamano ya Azimio. Hatua hii inajiri baada ya DCI kuwasihi Wakenya wanaofahamu walioko kwenye picha hizo kuripoti kwa makao yake kwa kudai walisababisha uharibifu siku ya Jumatatu. Uchapishaji wa picha hizi za kupotosha umma umeibua maswali chungu nzima kuhusiana na uhakiki wa idara ya DCI inayoongozwa na Mohamed Amin.
Chache baada ya kuchapisha picha za watu wanaosemekana kusababisha vurugu na uharibifu wakati wa maandamano ya Azimio siku ya Jumatatu, idara ya upelelezi wa jinai DCI imelazimika kuomba msamaha baada ya vyombo vya habari kuthibitisha kuwa picha hizo hazikuchukuliwa wakati wa maandamano ya Azimio. Kulingana na DCI, uchapishaji wa picha hizo ulitokana na habari chungu nzima waliopokea kupitia tovuti ya Fichua kwa DCI. Baadhi ya picha hizo zilichapishwa kwenye mtandao wa DCI zinasemekana kuchukuliwa mwaka 2015 na zinginezo zikiripotiwa kutochukuliwa humu nchini. Picha ambayo imezungumziwa zaidi mtandaoni ni ya Mkenya anayeonekana akirejesha kitoa machozi upande wa polisi baada yao kufyatua. Picha hii inaripotiwa kuchukuliwa mwezi Mei tarehe 5 mwaka 2017. Swali ni je, idara ya DCI ilikuwa na ajenda fiche kuhusiana na maandamano ya Azimio kwa kusudia kuchapisha picha hizo?
Wakenya sasa watagharamika zaidi katika kulipia nguvu za umeme baada ya EPRA kuidhinisha pendekezo la KPLC kuongeza bei ya umeme. KPLC inasema kuwa imekuwa ikipata hasara kutokana na ruzuku zilizowekwa na kuwa imechukua muda kabla ya kuangazia upya bei ya umeme. Brian Amwai na utathmini wa taarifa hii kwa kina.
Be an increase in electricity costs. I want to assure the country there will be no additional charges today or going into the future on electricity bills.
Miezi miwili baada ya kauli hiyo ya Rais William Ruto, Wakenya watalazimika tena kugharamia zaidi bei ya umeme kufuatia mapitio ya ushuru na mamlaka ya udhibiti wa nishati. Katika taarifa ya EPRA ilibainisha kuwa bei za umeme kuanzia tarehe 1 Aprili mwaka 2023 zitaongezeka hadi asilimia 63. Katika bei hizo mpya, wateja wamegawanywa katika makundi, huku kundi la kwanza linalotumia uniti 30 wakitakiwa kulipa shilingi 12 kwa uniti moja kutoka shilingi 10, huku wanaotumia uniti 11 na 10 watalipa shilingi 15. Kundi la tatu linalotumia kati ya uniti 100 na 500 watalipa shilingi 15 na senti 80. EPRA imefichua kuwa imeidhinisha mapendekezo ya KPLC ili kupata pesa za kutosha ambazo zitatumika katika kurekebisha au kubadilisha miundo msingi ya KPLC na kubadilisha ile iliyozeeka. Kenya Power imesema kuwa bei hizi mpya zitawapa mapato ya bilioni 184.9 katika mwaka wa fedha wa 2023/24. KPLC wanatarajia kurekodi mapato ya shilingi bilioni 189.6 katika mwaka wa fedha 2024 na 2025. Mwaka 2025 na mwaka 2026 unatarajiwa kurekodi mapato ya shilingi bilioni 193.7. Mnamo Oktoba mwaka 2020, Kenya Power iliwasilisha ombi kwa EPRA ili kuongeza tozo za nishati kwa miaka mitatu ijayo. KPLC inateta kuwa mara ya mwisho kuangaziwa kwa bei ya umeme ilikuwa Julai mwaka 2018 na ilikuwa imeidhinishwa kwa muda wa mwaka mmoja, na tangu hapo kumekuwa na mabadiliko. Mjadala huu wa gharama ya umeme umekuwa ukiendelea kwa muda. Januari mwaka 2022, KPLC iliwasilisha ombi kwa EPRA ili kuidhinisha ombi la kupunguza viwango vya nishati kwa asilimia 15. Mapendekezo yaliyotolewa na jopo kazi la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, ilitumiwa tu kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia Januari mwaka 2022 hadi Disemba mwaka 2022. Hii ilikuwa ili kuruhusu kuangaziwa upya kwa ununuzi wa nguvu za umeme. KPLC inasema kuwa utumiaji wa punguzo la asilimia 15 lilipelekea upungufu kwa mapato ya bilioni 26.
Naam, habari hiyo ya mwanahabari wetu Amwai inatupa fursa ya kumeza mate mafupi kabla ya mimi na mwenzangu Veronica kurejea na habari zaidi. Kumbuka habari hizi zinakujia moja kwa moja kupitia kurasa zetu za kijamii. Kwenye Facebook utatupata Look Up Taarifa, na kwenye kurasa zetu za Twitter utatupata at Lookuptv. Endelea kutazama na kutupa maoni yetu na sisi tutayasoma katika mwisho wa habari hizi. Muda mfupi tunarejea, usitoke.
Utachagua sura au tabia unapotaka kumchumbia mwanamke?
Anaweza kuwa mrembo lakini hana tabia.
Naweza jifanya ndio hata kama hapa sitapata nipate kwa tabia.
Ukweli wa mambo ni kwamba wanaume wengi, hata wale ambao wanatutazama wakati huu, ni sura inawavutia mara ya kwanza.
Ukiona mwanaume anasema ule dem ako poa, ule dem, hafikirii future na huyo dem. Huyo mwenye ako poa anapendeza, anakaa vizuri, na hizo future, huyo ni short term.
Shemko, wacha kutudanganya.
Wajua waweza kuwa na tabia nzuri lakini ikabadilishwa na hali. Kanisani wanjaa ndugu yangu waimba kwaya wakishuka wakipanga maspika na hao ndugu hawawachukui.
Lakini unajua lazima nikae na wewe kwa muda fulani, nikusome, nikujue kindani sana.
Kuna uchunguzi wa aina mbili ndugu yangu, kuna uchunguzi wa polisi na wa CID. Kama kuna mtu ambaye ana ujuzi wa hali ya juu ya kujifanya na kukusoma akili yako na kukufanya wewe uamini kile unachotaka kutoka kwake ni mwanamke.
Ni mwanamke.
What's going on? Yuko na rafiki yake Musa.
Adam. Adam. Adam.
Huyu msichana wa watu umempangia nini?
Nani?
Lazima tujue kwa jambo linalofuatia kwetu ni ndoa.
Nini?
Ndoa yetu.
Doris, unaongea nini?
Pia vile hii kazi ilivyo muhimu kwako wewe, hata mimi halikadhalika ni muhimu.
Isitoshe, kuna mtu hivi sasa anatafuta atakula nini leo.
Mama, nimesoma mama, nimehitimu mama, na vyeti vyote. Kwa naishi maisha kweli?
Wewe si family hapa. Kuzaa si kama kwenda haja.
The man!
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaendelea na habari zetu ambapo washikadau wa sekta ya utalii wameiomba serikali kufungua eneo la utalii la Hell's Gate, eneo la Naivasha. Hii ni baada ya kufungwa kwake kwa zaidi ya miaka 7. Gladys Macharia na maelezo zaidi.
Mnamo Septemba mwaka wa 2019, familia ya watu 6 pamoja na afisa mwelekezi walifariki katika eneo la Hell's Gate baada ya kusombwa na mafuriko. Na japo ni kivutio kwa wengi, eneo hili limesalia mahame. Ndio maana mwenyekiti wa chama cha utalii anahoji ni wakati eneo hilo kufunguliwa. Aidha, sekta ya utalii inapoteza fedha nyingi mno.
We have other supporting sectors that are really core and critical to tourism. For example, here in Hell's Gate, we have 120 tour guides who have been rendered jobless for the last few years just because there was unfortunate incidents at the gorge at Hell's Gate that forced the Ministry of Tourism to close that gorge. 75% of livelihood of Hell's Gate depends on that gorge. And that was a misfortune. And we normally ask ourselves, you don't close a road because there was an accident. There was an accident in Hell's Gate. On behalf of the people of Naivasha and especially the people of Hell's Gate, they are crying if that gorge can be opened so that the capacity of Hell's Gate can go back to where it was.
Huku hayo yakiendelea, familia ya mwanaume wa umri wa miaka 42 Joseph Wekomba Kubende anayedaiwa kujitoa uhai kwa kuruka kutoka ghorofa ya 4 katika jengo la Nairobi, sasa yaitaka serikali kufanya uchunguzi kabla ya marehemu kupumzishwa.
We are asking on behalf of the people of Kimilili and on behalf of the family, I have also copied the PS for internal security so that this matter can be properly investigated so that we know what is the cause of the death of Kubende.
Na hatimaye muungano wa madereva wa magari katika kaunti ya Turkana wamelaani vikali mashambulizi kwenye barabara kuu kutoka Lodwar hadi Kitale. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Ronald Emuria, waliona madereva na abiria wameuawa kila mara na majangili ambao wanasadikiwa kutoka katika kata ya Pokot jirani. Hakuna hatua iliyochukuliwa hadi sasa. Hata hivyo, wameapa kuandamana kuanzia Lodwar hadi Kitale na kusitisha shughuli zote za usafiri endapo serikali haitaweka mikakati ya kutosha kuwalinda madereva na abiria barabarani.
Security ni kama wamefail. Hakuna kazi wanafanya. Ile ya ukweli. Walisema wanakuja operation watatusaidia wale watu wanapigwa marisasi. Mpaka leo hakuna. Mimi sielewi huyu Kindiki alituma maaskari wake kukuja kukula nyama ama ni kukuja kuchunga watu. Yeah? Kindiki ni kama inamaanisha yeye kama ameshindwa na kazi Nairobi, akuje yeye mwenyewe akuje kwa hii barabara. Juu sasa barabara hao madriver wamekosea nini hao watu? Tunaomba commissioner na Kindiki, na sisi taja president hapa ndani. Juu si alipea mtu kazi ya kufanya. Na kama huyo mtu ameshindwa na kazi, si atoke kwa hiyo kiti, president aweke mtu mwingine. Juu mambo ya security hizi hatuwezi tunyamazia, hakuna kitu inafanyika. Hatuwezi bembeleza na president. President kama anasumbua na Raila, hiyo ni yake na Raila huko. Lakini barabara watu waache kuliwa. Haya, atume mtu akuja tusaidie. Kindiki aende nyumbani kama ameshindwa na kazi.
Nikiripotia runinga ya Look Up, jina langu ni Gladys Macharia.
Dhuluma za kingono ni swala nyeti katika jamii, haswa dhuluma hizo zikimhusisha moja kwa moja mwanaume. Katika makala ya kila wiki ya Mwanaume Ni, mwanahabari wetu Cecilia Lubanga anakufungulia madhila aliyopitia mwanaume mmoja alipodhulumiwa kingono mikononi mwa maafisa wa usalama katika machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Usidanganywe na ujasiri alionao kwa sasa, ila unapomfahamu na anapozidi kukufungulia shida aliyopitia miaka 16 iliyopita, ndipo unagundua ameponya donda sugu moyoni, moyo wake ukitiwa majeraha baada ya kudhulumiwa kingono katika machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007. Kwa Henry, imekuwa miaka 16 ya kupambana na unyanyapaa na uoga wa mateso yaliyomkumba kufuatia tamaduni za Kiafrika zinazokejeli mwanaume anayejitokeza waziwazi. Anakumbuka kama jana iliyomsibu katika machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007. Alidhulumiwa kingono na wale waliopasa kumlinda. Anadai maafisa wa polisi walimwacha na jeraha ambalo kupata dawa yake ni nadra. Picha za dhuluma aliyopitia wakati huo zimekataa kumwondoka akilini mwake. Henry anasema kila siku zinamtia woga wa hali ya juu, asimwamini yeyote.
So niliona acha ninyamazie juu ndio hiyo kitendo nifanyikie. Okay, ilinifanyikia nikiishi na mabeste zangu. Sikuwa nimemarry by then. So tangu nikuje ni overcome, nifanye hiyo tu mambo yangu ipite hiyo time, nikaona nikuje ni marry na ni start over like a normal human being.
Akiogopa kejeli ya jamii na marafiki, hajapata ujasiri wa kumweleza hata mwandani wake mkewe yaliyomkumba wakati huo.
Ilikuwa ni 2007 ndio watu wameshamaliza kupiga kura, violence zimeanza mtaa. Ika happen kulikuwa na game ya Manchester, tukaenda kuona game na mabeste zangu mahali. So by kabla hata game iishe, ikifika masaa 5:30 usiku, ikakuwa mapolisi wameingia estate, wameanza kuharass watu, wana loot mali maduka zenye zimelalisha, unaona. Na hao mapolisi si wa hii area, au waliletwa na lori wakatupa police station iko pale Kenyago, wakaingizwa sasa ndani ya, wakaanza kuingia ndani ya estate. So sisi venye tulikuwa huko tunaona ball, ikakuwa juu tumesikia kelele huku nje, mwenye hiyo video place akazima TV, ikakuwa kila mtu atafute safety yake. Juu polisi walikuwa wanaingia hivi wanawachapa, kama uko na simu unalootiwa kila kitu. So ika happen juu mimi naishi kwa ghetto, mali naishi si ati ni mali concrete, ni mabati. So siku ingia kwa ploti hivi, au masansi walituona wakatukimbiza.
So venye walitukimbiza ikabaki ile mlango unaweza ingia, unaingia kwa hiyo nyumba unafunga. Wakiweza kuvunja hiyo mlango waingie ndani, ikakuwa ndio hivyo. So mali sisi tuliingia vijana wawili. Ile kaja tuliingia, si mali mimi naishi. Niliingia nyumbani kama ya neighbor, acha niite tu ya neighbor juu ndio ilikuwa imefunguliwa. Kwa wamevaa hizi makofi, hizi kama za watchman wa G4S, wamejifunika, yani huwezi jua uso wa huyu mtu. Not unless useme jina kama tag, which siko comfortable kuisema huu mtu. Juu hata nikisema, nimeisema na imeishi hapo juu sijui namba ya huyu jamaa ya kazi. I only know the name, anaitwa Nelson, ndio ilikuwa imeandikwa hapa. So sikuona face. Ama polisi ka happen, wawili wakaingia na sisi, wakatupiga, wakatupiga. Sijui idea yao majamaa ilitoka wapi juu ni kama hawakuwa sober. Huo ama polisi wawili walitufuata ni kama hawakuwa sober. Juu mimi nakumbuka kitu niliona ni walinipiga na rungu hapa kwa shingo, hapa karibu na kichwa hapa. So nilikuwa unconscious, ni kama nilidunda, sikujijua. Venye niliamuka, sorry to say this, mimi nilipata trouser yangu iko chini, pads zangu ziko chini. Ni pain kusema hivi, ni kama mimi peke yake ndo nilirepiwa juu best yangu alikuwa amelalishwa huko chini ya kitanda.
Lakini sasa Henry ameanza rasmi safari ya kutafuta tiba ya msongo wa mawazo ya mateso hayo kutoka kwa makundi yanayowasaidia wanaume wenye hali kama yake.
Ina take men kama sisi ndio vessels sana sana kwa perpetrators. Wasao hata sisi tunaweza kuwa victims. Like my case, like other people cases wenye machali wenye wamesodomiziwa. Society situbebe tu ati wanaume ndio sisi lazima tukuwe ma perpetrators, but we can be perpetrators of our own evil. Wangu Kanja Foundation tulikujaga tukamit, nikakuja nikamit na survivors wengi wenye story zao ziko tu the same na yangu, hata kama hao mingi zao hawakufanyiwa na polisi, but wako sodomized in one way or another. So itabaki tuko mabeste, ikuwe ni kama ka therapy, tupatiane moyo.
Kituo cha kijamii cha Kariobangi Social Center, makao ya kutetea haki za binadamu, yakimfaa Henry katika safari yake ya kutafuta uponyaji. Kituo hiki kikiandaa mikutano ya hadhara mara kwa mara kuwakomoa wanaume wanaobeba siri kubwa za dhulma za kingono, kikilenga kuboresha tabia katika jamii kupitia hamasisho.
We have partnered with the international body, for example, International Justice Mission, where we normally, for them, because international organizations, they always support us in case maybe a police violates a human right, for example, as what you have mentioned. So we normally get in touch with them and see on how with the progress of the cases. We do a follow-up on cases, we document, and also give a referral in case maybe they need a lot of maybe other partners to engagement.
Hata hivyo, Kariobangi Social Center ni kituo ambacho kinapitia changamoto si haba. Moja ya changamoto hizi ni uhaba wa fedha ya kukidhi wingi wa mahitaji, picha hii ikidhihirisha fika hali yenyewe.
In this our office, normally we share with the other maybe sportsmen. For example, as you have seen here, there's a boxing training. They normally train within this social hall. So a space has been a challenge also in terms of the documentation. We need some equipment that need to be, for example, the stationaries, which we normally lack. So sometimes you'll find us going to do maybe a photocopy through the cyber printing some of the cases, which is against, you'll find is putting us at risk, as even also the survivor and also the person doing the documentary or doing a follow-up of the case. And then the second is about the finances, because most of our center members are they are youths who have completed maybe high school, some have completed university. So you'll find that because they have passion within the community, so it's been a challenge even doing following up these cases. If, for example, you'll go and then you are being told you need a P3 form, which you have to go and then to be filled at Nairobi area, which has been a challenge to some of our members. So I think those are some of the area, and also as a center, we also have the challenge because there's also political interference within the community because we have been doing several accountability in terms of even the administration, even the political class. So sometimes they normally see the vertical, I can say vertical violence within among the youths because of our own, because of the nature and the cases we have been handling.
Patia tu survivor support.
Build hata more zile ma safe houses, unaona? Juu hizi cases ziko mingi na ni mingi zimenyamaziwa. Serikali ikakuja itenge tu kitu kama ati kuna mali ripoti kama yangu inaweza kuwa handled na ikuwe impacted, yani ikuwe na impact kwa kutoka na mimi niliripiwa na polisi. Huu polisi atachukuliwaje na polisi mwingine? Justice yangu nitaipataje? Serikali kaza fill hiyo gap, tunaweza kuwa tumesaidika sana.
The access to justice has been a challenge within the most informal settlement. Maybe if the perpetrator is maybe suspected to be a police officer, I know that's been a great challenge. But what we have done as a center, first of all, we have done creating awareness in terms of through community dialogue, through the baraza within the community. For example, in Kariobangi, every community dialogue we normally participate. We also do a partnership with other organizations, for example, Agukanja, where we have done several training, also to the police officers who are manning gender desk officer within the police. Also, as a Kariobangi Social Justice Center, we have two gender desk officers who normally run on cases of gender-based violence. And then apart from that, we have done a bit of online campaign advocacy in terms of stigmatization, because men, most of the men, even here in Kariobangi, you'll find most of the cases are not being reported due to the stigmatization.
Hiyo trauma nilikuwa nayo, na nikiimagine ni polisi amenifanyia hivi, mimi hata na sense zangu niliona, nilikuja nikajiuliza, polisi ndo alinifanyia hivi, nitaenda kuripoti kwa nani? Kwa polisi tena? Akuja niambie kama huna evidence na huna mtu mwenye alikufanyia hivi, naleta ripoti gani?
Akiwa amepitia masaibu mikononi mwa maafisa wa polisi, kwake Henry hamu ya kutafuta haki ya yale yaliyomsibu imekauka. Itakuwaje atafute msaada kwa wale waliomtia jeraha? Mwito wake ni moja, mwanaume mwingine asipitie hali hiyo. Cecilia Lubanga, Runinga ya Look Up.
Naam, wacha turushe macho yanayojiri katika uwanja wa spoti. Mkufunzi wa timu ya taifa Harambeestars Engin Firat azungumzia maandalizi na uteuzi wa wachezaji wake watakaocheza dhidi ya Iran Jumanne. Tupate habari hiyo kutoka kwa mwanahabari wetu wa spoti.
Mkufunzi wa timu ya taifa Harambeestars Engin Firat.